Akitokea katika huduma ya umishonari nchini Nepal, mchungaji kiongozi wa kanisa la Tanzania Assemblies of God DMC Segerea Chama, Profesa Bonaventure Katembo amemvalisha skafu na kofia maalumu mchungaji msaidizi wa kanisa hilo, Mchungaji Kusekwa, kwa ajili ya kazi ya umisheni ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kwa moja twende katika madhabahu ya DMC uone Mchungaji Kusekwa anavyovalishwa kofia na skafu maalum kwa ajili ya kazi ya umishonari.
Haleluya. Kazi ya mission sio, yani ni ngumu sana. Timu ya Nepal baada ya mwaka moja na nusu wanataka wote, yani wa timu ije. So Nepal Pastor Kusekwa tuna wachungaji wanne so far. Kila mtu anaweza kuwa na passport awe na passport. Pastor na mwaliko Kongo. Na mwaliko Kongo. Na Kongo nimeambiwa nikienda Kongo nifungue kanisa la DMC Kongo. Nimeitwa kupanda makanisa. Huo ndio wito wangu. Wala mimi sijaitwa kuwa askofu. Kwamba mimi nataka uaskofu, hapana. Mimi sitaki uaskofu wala uangalizi wala ubalozi wa nyumba kumi kumi. Mimi nimeitwa mtume. Basi. Napanda kanisa. Ndio kwa maana hapa kila mtu anahubiri. Naamini katika neema iliyoko juu ya mtu. Na mradi anafundisha a sound doctrine, huyo mimi kwangu ni mtumishi wa Mungu. Sadaka yako imefanya kazi. Leo tuna jumla washirika wasiyepungua kama 170 200 Nepal wa kwetu. Yeah. Na kila baada ya miezi mitatu lazima niende Nepal au nimtume mtu aende Nepal. Kila baada ya miezi mitatu. Pastor Oscar, Mungu akubariki sana kwa kusimama katika zamu. Mungu akubariki sana. Pastor Oscar is a great blessing to the church. Kabisa kabisa, is a great blessing. Mungu alimleta kwa majira kama haya. Piga makofi tena kwa Pastor Oscar. Leo nataka kufundisha kitu ya kwamba tambua wito wako. Tambua wito wako. Tambua wito wako. Watu wengi hawafahamu miito yao. Ndio kwa maana na ukitambua wito wako mtu asikutaabishe. Kuna siku moja nilizungumza habari ya kuanzisha kitu kinaitwa sports au kufanya kitu kinaitwa sports evangelism. Sports evangelism. Kuna mtu mmoja kaenda katoka akasema, mchungaji anatoka kwenye maono ya kimungu. Nisikilize. Nimesoma vyuo vingi. Nimesikiliza mahubiri mbalimbali. Unadhani nini kinaweza kuwavuta vijana waingie kwenye ufalme wa Mungu? Mikutano ya Injili? No, michezo. Sasa kuna watu kuambia sports evangelism, mchungaji kapoa, kwa jina la Yesu tunafunga. Kabla ya mashindano anatokea mtu anahubiri kwanza dakika 10 na watu wanaokoka. Half time mhubiri anatokea anahubiri. Mwisho wa mchezo anatokea mtu anahubiri bila shida yoyote na watu wanaokoka. Nikisema kitu ujue tayari nimekisoma. Mimi nimesoma South Africa kwenye vyuo mbalimbali. So I know what I'm talking. Nina exposure kuliko yako, nina elimu kuliko yako. Wakati mwingine nyamaza uone kwanza, support. Kwanza mbele itakuwa, yani inaweza kuwa kitu kikubwa. Jamani, haleluya. Tatizo ni maono. Pastor Kusekwa, get ready. Nataka uende Nepal. Lakini mlimani huwezi kwenda. Utakufa. Wewe utakaa mjini, utafanya training mjini. Kule huwezi kwenda. Inatakiwa makomando kule. So but you be going for training. So go back to your book. Soma sana discipleship. Hawana discipleship wale watu. Kabisa. Wanampenda Mungu sana. Nasoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10. Maandiko yanasema, Oscar, asante. Maandiko yanasema neno.
Kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. And that is me. Ndipo niliposema, ah Bwana, mimi mbona mweusi? Ah Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu, kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Nabii Yeremia aliitwa kwa kazi maalum, na Yeremia alijua wito wake. Wito wa Yeremia ukisoma vizuri mpaka mwisho wa kitabu cha Yeremia ulikuwa ni wito mgumu sana, lakini Yeremia hakuogopa yale majaribu aliyoyapitia. Alikuwa na kusudi moja, kukamilisha wito wake. Kuna wakati Biblia inasema, kusoma church history, Yeremia alikuja kujulikana kama nabii baada ya kufa. Ndipo Wayahudi wakamkubali kwamba Yeremia alikuwa nabii. Kuna wakati watu hawawezi kukubali leo, lakini utakapoondoka watasema hakika yule alikuwa mtumishi wa Mungu. Kuna wakati watu watakuona wa kawaida, lakini utakapotoka ndipo watakapojua kwamba kumbe kulikuwa na mtu katikati yetu hatukumtambua. Yeremia aliitwa wito mgumu sana, aende kwa kila mtu, aende kwenye mataifa ili akaseme lile ambalo Bwana amemwambia. Ndugu zangu, sasa nafahamu ya kwamba Bwana ameniita, na mimi naamini kabisa kanisa la Segerea is a unique church, kanisa tofauti kabisa. Hili ni kanisa tofauti, tumeitwa kwa kusudi maalum ili Kristo ajulikane na falme na mamlaka, ili Kristo aende mijini na vijijini, watu wafunguliwe, watu wawekwe huru. Kuna wakati nikasema kwenda vijijini kunalipa. Narudia tena, kwenda vijijini kunalipa. So that's the mission. Lakini Mungu anataka tufikie watu hao. Jina la Mungu libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna fursa. Kuna pastor kusema, umesoma kwenye kitabu cha Waefeso, umesoma kitabu cha Matendo ya Mitume, Paulo alipoona masanamu, kuna masanamu kila mahali, unamwangalia na suti yake, huyu mwenda wazimu ni nini? No, wamefanyiwa brainwash. Kwa hiyo that idol wao wanadhani ni Mungu. Nani awaambie kwamba huyu sio Mungu? Lazima atoke mtu tayari uhai wake ameshamkabidhi Yesu, roho yake ameshamkabidhi Yesu, aingie kwenye debate nao kwamba hiyo sanamu sio Mungu. Hallelujah. And I did it. Nimekaa na watu nawauliza, why do you worship that thing? Sema, that's our God. No, that's not God. If he is God, stone it. If it can cry. Kama no, it cannot cry. Kama basi, huyu sio Mungu. Mungu ukimpiga jiwe atakubamiza. Huyu sio Mungu. Huyu just an idol. Akaniuliza, who are you, sir? I'm a Christian. I believe from a true God, the creator and savior of the world. Prophet Jeremiah was sent. Alitumwa ili abomoe, aangamize, ili ajenge the rightful doctrine to mankind. Nazungumza na wana DMC ya kwamba mmetumwa, na hiyo ndio kilio cha askofu mkuu, ya kwamba watu watoke wakamhubiri Kristo kwenye maeneo ambayo yako giza. Huwezi kwenda, tusapoti tunaweza kwenda. Haleluya. Jamani, wakati umepita, tunakaa kanisani Januari hadi Januari, hatuwezi kupanda hata kanisa moja. Si sawa, si sawa. Kuna disaster zingine mnapitia kwenye maisha kwa sababu wengine mnatambua mmeitwa, lakini hamtaki kuitika wito. Yeremia alitumwa, Musa alitumwa. Kumbuka maneno ya mwisho Yeremia anaambiwa hivi: angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa, juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu. Unadhani kazi rahisi? Unaenda kule Nepal ukalibomoa lile sanamu utakuwa salama? Kwenye mioyo ya watu unadhani rahisi? Unahatarisha maisha yako. Kuna mafundisho yaliyo sahihi lazima tuyafundishe, na katika kuyafundisha kuna gharama ya kulipa. Lakini Bwana asipoujenga mji, wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipokulinda, wakulindao wafanya kazi bure. Fanya tembea na mabodyguard. Bwana anaweza kuchomoa uhai wako katikati ya mabodyguard. You better obey today. Lazima. Na katika hilo pasa sina hofu. Vietnam nitaenda. Vietnam lazima nitaenda. Kama kufa kulivyo hakika, mlango ukifunguka nitaenda. Kuna methali ya maneno ya mtoto mjini anasema kichungu uonjo, nione kwanza kukoje. Seriously, I'm very much determined. Lazima nitaenda. Na nikienda nitamhubiri Kristo. Mahali palipofungwa lazima pafunguliwe, injili ya Yesu ipite. Mungu anataka watu majasiri. So mimi namtaka kila mtu wa DMC tuendeni, hata kijiji cha Tanzania wakisema wachawi, tukifika sisi uchawi utasizi, utakoma, Yesu atainuliwa. Wewe unajuaje kama kanisani hakuna wachawi hapo? Wanaweza kawa wengi tu, wamezuia kazi, hawajaizuia. Wao wana acknowledge kwamba Yesu yuko ndani ya kanisa hili. Jina la Mungu libarikiwe sana. Haleluya. Yeremia alitumwa kwenye mission ngumu. Naomba nisome kitabu cha Kutoka sura ya 3. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Huyu Mungu ana sifa moja anasema, si ndio? Anasema Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Nepal, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, nchi njema ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani, Mhiti, Mwamori na Mperizi, Mhivi, Myebusi. Basi tazama, kilio chao wana wa Israeli kimenifikiria. Tena nimeona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili wapate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Let me ask you, unadhani ilikuwa rahisi kwenda kuwatoa watumwa kwenye mikono ya bwana wao? Ha? Naomba uelewe hivi katika common understanding. Kwenda kuwatoa watu wanaotumikia uchawi, uganga na ramli sio kazi rahisi. Lakini maadhari Mungu ametupa neema ya kufika, twendeni. Ikiwa vijijini twendeni vijijini, ikiwa Ulaya twendeni Ulaya, ikiwa kila mahali twende. Lakini injili lazima ifanye nini? Ihubiriwe. Jamani, haleluya. Musa alitumwa kwa Farao, aliwakomboa. Nani aliyekuwa nyuma ya miujiza ile 10? Musa, Mungu. Nyuma ya mafanikio yako ya huduma, Mungu yule yule wa Musa atakuwa nyuma ya mafanikio yako. Nepal hakuna wali. Wali wao ni mchopeko. Pleti moja wali ni shilingi, wali nyama, wali kuku, ng'ombe kule agharabu kumpata. Ng'ombe Mungu achinjwe kule. Akizeeka na achiwa tu polini akajifia mwenyewe. Mimi nimekula nyama ya ng'ombe kwenye ndege. Kule Mungu ng'ombe achinjwe. Haleluya. So Mungu ametuita, kumbuka Mungu amekuita kufanya nini kanisani? Wito wako ni upi? Uishi ule wito. Ukitaka kuona baraka za Mungu, ishi wito wako. Ukitaka kuona mkono wa Jehova, uishi wito wako. Utafanikiwa tu. Paulo mtume.
Yesu anamwambia nimekuita ili uende kwa wafalme kwenye mataifa mbalimbali, na kwa sababu ya wito huu mateso mengi yatakupata. Aliyapata kuyapata? Alienda kwa wafalme akwenda. So kuna wakati watu wanaogopa kuishi miito yao kwa sababu ya uoga. Mimi Mungu amenitoa uoga, ninaenda kokote kabisa. Sikiliza kelele za nje zipuuze, sikiliza kelele za ndani zipuuze. Mimi naishi maono yangu, naishi wito wangu. Wito wangu naujua mimi. Bwana amenituma, ninachofanya ninaishi wito wangu. Maono yangu simuulize Kusekwa, niulize mimi. Maana ndio nilisema Mungu amesema na mimi. Pasa Kusekwa ni matokeo ya maono. Jina la Mungu libarikiwe sana. Kama wewe ulivyokuwa matokeo ya maono, ukiyastadi utasafiri sana. Bwana awabariki sana. Mfalme, nakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Jina lako libarikiwe na litukuzwe sana. Baba, fungua mioyo ya wana DMC. Fungua macho ya wana DMC. Fungua ufahamu wa wana DMC. Baba, kwa neema hii, fursa hii, utupe neema ya kuichangamkia ili tukakanyage mataifa katika injili, kwa injili ya Yesu Kristo. Na Bwana, watu wako wakajikite kwenye mataifa mbalimbali utakapotutuma. Bwana, ukatupande. Bwana, tukatamalaki. Maana umesema kila mahali nyayo zetu zimekanyaga. Bwana, umetupa. Mungu, wana DMC umetupa dunia, tukaitamalaki dunia kwa injili ya Yesu Kristo Bwana wetu. Mtunze kila mwana DMC, mpe moyo mkuu Baba, ukaondosha hofu, mashaka na uoga, ili watu hawa wakafanyike baraka katika dunia kwa utukufu wako. Katika jina la Kristo Yesu Bwana nimeomba na kushukuru. Amen. Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa WEMU Online TV, tukutane wakati mwingine. Kwa heri.